Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hichi kizuri kabisa cha Commanding Weekly Prayer. Karibu katika kipindi hichi cha maalum cha maombi kwa ajili ya kukamata miisho, kukamata miisho ya wiki, kukamata malango ya wiki, ili wiki yako iwe imebarikiwa, ili wiki yako iwe imelindwa, ili wiki yako iwe ya baraka na mkono wa Mungu uzidi kuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante kwa ajili ya muda wako na kwa jinsi ambavyo umeendelea kuomba na kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kutembea na wewe. Ni kusihi uchukue dakika sekunde chache kusubscribe akaunti yetu, lakini pia kushare kwa watu wengi zaidi, lakini pia pale mwishoni kukomenti jinsi ambavyo Mungu amekubariki kupitia kipindi cha leo. Mungu akubariki sana na asante kwa sababu unafanya hayo. Tutaingia kwenye maombi, na maombi ya wiki hii ni sehemu ya pili ya maombi ya wiki ambayo tulianza wiki iliyopita. Kwa hiyo kama ukubahatika kufuatilia, ninakusirudi tena fuatilia yale yaliyopita, maana anaweka msingi ya mahali ambapo tunaenda wiki hii. Wiki iliyopita tuliona kwa habari ya roho ya mauti ya kabla ya wakati, na tukaomba kidogo kwa jinsi tulivyoomba. Na wiki hii iliyopita tumeshuhudia vifo mbalimbali. Mimi sijui upande wako, nimeshuhudia vifo mbalimbali, vijana, wazee, ajali vya kila namna, stroke ambayo imeondoa watu. Ndio maana Mungu anavyotupa ajenda usichukulie kuwa kawaida. Kuna ujumbe, kuna hali inayokuwa kwenye nchi. Unaona kabisa kuna wingu la mauti, uchaguzi uko karibu, tuko mwishoni mwa mwaka. Ni muhimu sana kuomba pale ambapo Mungu anakupa ajenda ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nisome mistari miwili, kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu. Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Kwani ufe kabla ya wakati wako. Maandiko yanasema hivi, moja ya sababu ya kufa kabla ya wakati wako, jambo la kwanza ni kuwa mwovu. Ukiwa mwovu, kuna asilimia nyingi sana za kufa kabla ya wakati wako. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la pili, maandiko yanasema usiwe mpumbavu. Usiwe foolish, usiwe mpumbavu. Upumbavu na garantii ya kukufanya ufe kabla ya wakati wako. Na ninachotamani ujue hapa tunapozungumzia roho ya mauti, roho ya kufa kabla ya wakati, sio tu uhai wako, afya yako, uzima wako, biashara yako, mahusiano yako, mipango yako. Upumbavu unaweza ukaua mahusiano yako. Upumbavu unaweza ukaua uchumi wako. Upumbavu unaweza ukaua maono yako kabla ya wakati. Mungu atusaidie sana. Lakini nina habari njema juu yako katika wiki hii tena, ya kwamba Mungu kwa njia ya Yesu Kristo anazo funguo za kushinda mauti na kuzimu. Kitabu kile cha Hosea mlango wa 13 na mstari wa 14. Kitabu cha Hosea mlango wa 13 na mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi. Haleluya. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kutajwa kufichwa na macho yangu. Labda nisome Kiswahili cha kisasa kwenye Biblia ya Neno, Hosea mlango wa 13 mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi, nitawakomboa watu hawa kutoka nguvu za kaburi. My Lord, my God. Nitakomboa watu hawa wanaosikiliza kipindi hichi kutoka katika nguvu za kaburi. Nitawakomboa kutoka mautini. Yu wapi ewe mauti mateso yako?
Uko wapi ewe kuzimu uharibifu wako? Ninatamka katika jina la Yesu. Mungu atuokoe na mauti. Mungu atuokoe na kuzimu. Kuzimu sio fungu letu katika jina la Yesu. Biashara yako, kazi yako, kuzimu sio fungu lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Biblia inasema nitakukomboa mautini. Na Mungu akukomboe wiki hii tena katika jina la Yesu. Kumbuka neno hili, tuko mwishoni mwa mwaka. Na watu wanatoa kafara, wanasiasa wanatoa kafara kujiandaa na chaguzi zao. Wafanya biashara na watu mbalimbali wanaandaa kafara zao. Wasafirishaji kwenye mabarabara wanaandaa kafara zao. Ile kwamba Mungu ametupa tuendelee na ajenda hii, kuna sababu, na ninaomba wokovu wa Bwana uwe juu yako kukusaidia na kukuwezesha na kukutunza na kukuhifadhi hai. Biblia inasema nimeshinda mauti. Wacha kushinda kwa Yesu mauti kushinde pia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Tunakwenda kuomba na tutaomba maombi mawili. Cha kwanza tutaomba toba juu ya uovu, kwa sababu tumeambiwa uovu unaleta kufa kabla ya wakati. Jambo la pili, tutaomba toba pia kwa ajili ya upumbavu wa namna yoyote, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa wapumbavu kula au kunywa visivyofaa na vinaleta mauti. Lakini mwishoni tutaachilia nguvu ya Mungu kutukomboa na mauti, kutukomboa na nguvu za kaburi katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, ninawaleta watumishi wako na watoto wako tena katika juma hili, unapotupa tena ajenda ile ile ya mauti ya kabla ya wakati. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninatubu kwa ajili ya watoto wako, ninatubu kwa ajili ya watumishi wako. Jambo lolote unaloliona machoni pao, e Bwana, ambalo sio mapenzi yako, ambalo linakuhuzunisha, Baba, ninatubu kwa ajili yao. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yao. Yamkini e Bwana yako maovu yamesimama e Bwana juu ya maisha yao, na hayo maovu yameandikwa kwenye hati ya mashtaka na penalti yake, adhabu yake ni mauti ya kabla ya wakati. Mungu, ninatubu e Bwana. Inawezekana ni mauti ya kabla ya wakati kwenye uchumi wao, kwenye mali zao, kwenye maono yao, kwenye kesho yao. Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninatubu na kuomba rehema Bwana. Have mercy, O Lord. Kumbuka rehema Mungu wetu. Kumbuka rehema Bwana wa mabwana. Tunatubu kwako, twaomba rehema kwako. Leshamanta ya barakata ya basaka. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba masamaha ya dhambi. Rekepo shandarapakasaka lesamanta ya barakatarabashaka. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu,
Yesu turehemu. Leshandarapakasiki. Rehemu Bwana, rehemu Bwana. Mauti imeingia malangoni, mauti imeingia malangoni, kufa kumeingia malangoni, kuzimu, nguvu ya kuzimu, nguvu ya kaburi imeingia malangoni Bwana, inatushia uhai wa watoto wako. Vijana wanakufa, watoto wanakufa, wamama wa baba wanakufa. Mungu wetu, twaomba rehema kwako, twaomba rehema kwako Bwana, ikiwa ni upumbavu, ikiwa ni upumbavu ulioinuliwa juu yetu, e Bwana, twaomba rehema, twaomba toba. Inawezekana tumeishi tulivyotaka, imewezekana tumeishi tulivyotaka, e Bwana Mungu turehemu, Mungu turehemu. Watu wanauana, watu wanachinjana. Mungu, katika jina la Yesu twakusihi na kuomba hilo lisiwe fungu letu. Tuondolee hayo mazingira, tuondolee hayo mazingira yasiwe fungu letu, e Bwana, twaomba na kusihi katika jina la Yesu Kristo. Mlinde msikilizaji huyu, mlinde msikilizaji huyu. Nguvu ya ufufuo ya Bwana wetu Yesu Kristo imlinde na hiyo mauti, imfunike na hiyo mauti, mauti isiwe fungu lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako na nguvu zako ziwe pamoja naye.
Mfunike Bwana, mlinde Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ya thamani inene mema juu yake, wiki yake imebarikiwa. Mlinde anapotoka, mlinde.